Shuguda yuguda bulu bulu mina mangeta bulu baba tahitala hulo na bimono keka wi eta mabulu televizo goma mana onja kabya ucha mata magulu mabala ibata bata bashiba kulumbula bo uchunyata mwana mama mwana mwana wa tata tata jina bala butanga bama wangunda manga wangunanga nanga no shimo londa bino onga falanga bana batalukulu bana kungu bana bakubukubu bali bungu bali mubunguzu bimoni daga bugubugu ono ishikana bibuku mezo mezo zongo zongo engule shembo mbuke kana sukuku ah.
Hapo sasa ndo umeniuliza swali kidogo, naweza nikafikiria. Mimi nisipoipa K Boys inaenda kwa Grand Music.
Grand Music.
Of course.
Ya, unawakubali sana, why sio Tigers Music?
Na
Maana wale wenyewe Unyamwezi bro.
yeah, of course kundi zote ni Wanyamwezi saizi. Kiangalia Team Striker Wanyamwezi, Midoshi Wanyamwezi, pia GM Wanyamwezi. Ila sasa mimi natoa hiyo tunzo kivile tu, yani kwanza tuangalie kazi zinasemaje, kazi zinaenda wapi, zinafikiaje watu, vitu kama hivyo ndo naangalia. Si unajua hata kwa watu wanaofafanua baadhi ya mambo ya mziki na kuna madogo wanaimba kila music pia, wale madogo waliotoka kwangu wanaimba pia, ila tunaangalia kazi inafanyaje. Yeah, kazi ikisema basi nakupa wewe tunzo. Hata useme leo oya nimetoa track leo, hiyo track imesema, mimi nakupa tunzo bro. Mimi nakupa tunzo, naangalia kazi yako inafanyaje basi.
Kazi ikienda vizuri basi tunzo ya kwako.
Tunzo ya kwako. Wanaweza wakakwambia sijui hujui nini na nini hujui. Kivile najua ujumbe wako unapenda na watu, basi inakufaa hiyo. Maana
Rocky aliondoka Midoshi, okay? Yes, hivi unaamini mtu anaweza kakimbia mafanikio kweli? Au kuna sababu iliyomfanya atoke pale?
yeye Rocky naye kaona gari mbovu aliwezi kasukuma ukiwa ndani yake.
Okay.
Yeah, inabidi kwanza utoke nje ndo usukume gari hiyo. Yeah, pengine pale kaona gari mbovu naweza kaendelea kwa pale. Mimi ninavyoelewa, mimi kama ninavyoelewa kabisa. Nahisi ni gari mbovu kakimbia ndo anataka ipush. Labda anataka ipush gari mbovu. Huwezi ukasukuma gari mbovu ukiwa ndani yake bro.
Yeah.
Mfano.
Ila kuna kauli ambayo aliongea kuwa akienda msanii yeyote yule sawa, yeye anafanya collab for free, kipi cha kumshauri baba? Maana tunaelewa kuwa ukiachana na hela za viewers, ukiachana na hela za management kidogo hata collab inakusaidia bro, inakupush kidogo matumizi ya nyumbani. Yeah, ila kuna kauli aliwahi kuongea kwenye interview na kusema kuwa akija msanii yeyote yule kufanya naye kazi atafanya kwa bure kabisa.
Ndo Rocky.
Rock Nation hiyo.
Yeah.
Maana yani kitu ambacho alikibezi sana ni ile ametoka kwenye familia ya kimaskini, okay? Yeah, sasa anapokuja msanii underground, okay? Ana hela ya studio tu, ila ana hela kumlipa kama collab, sawa? Yeye yupo ridhaa kufanya kazi hiyo. Kipi cha kumshauri? Maana wengi tunajua kuwa ukifanya kazi for free unapotea boss.
Ndo kama hivyo.
Kipi cha kumshauri?
Yeah. Cha kumshauri msanii ni brand, ndo naweza nikamzungumzia kwanza. Yeah, ile kwanza msanii ni brand. Na wengi tu wametokea kwenye familia maskini. Nahisi hata Diamond akatokea huko. Lakini sidhani kama kuna kazi ya bure ambayo unaweza ukampelekea na akakusikia, hapana. Wakati mwingine sio tu kwamba huruma tu, wakati mwingine unalinda brand, wakati mwingine. Yeah.
Unalinda brand.
Yeah, unalinda brand.
Neno brand maana yake nini?
Brand asijui ni kwa yani nikiongelea brand nadhani nitaingia huko huko kwa Kiingereza, maana nikija huko kwa hii lugha ya kawaida ambayo ni Kiswahili afu mimi siwezi nikaelewa maana yake in short ni vipi. Yani vile yani kama hadhi.
Ni hadhi.
Hadhi, yes of course, ndo kama hiyo.
Brand ni hadhi.
Yeah, brand inavyoelewa.
Uheshimiwa fulani.
Uheshimiwa, yeah of course. Unaweza ukawa hata ni maskini kama ni brand yako hiyo. Kwa hiyo ni hadhi ulionayo ndo brand inavyoelewa.
Yes. Okay, hivi big bro, okay? Mafanikio ni nini sasa?
Mafanikio ni pindi unaona ulikuwa sehemu ya chini afu ukaona umeinuka.
Umeinuka.
Ndio hapo utasema umefanikisha.
Mafanikio.
Ndio.
Hivi mafanikio ni mpaka uwe na mamilioni ya pesa au ndo vile hata ukiwa na 100,000 lakini ukitumia akili ya mafanikio?
Yaani hata ukiwa na 100,000 ukitumia akili hapo utaona mafanikio.
Ni mafanikio.
Ndio. Unaweza ukaishi hata miezi miwili mitatu hauna hata buku.
Okay.
Ukaja ukapata laki, afu hiyo laki ukaweka akili ukaitumia vizuri.
Ndio.
Ndio utaona umefanikisha.
Utaona mafanikio. Yes, unyamwezi mwingi sana kazi yenu ile mpaka sasa nini labda watazamaji wa mwisho ambao uliwaona pale na watazamaji wangapi kwenye mtandao wa YouTube? Shokota.
Shokota kwa muda huu ina watazamaji wengi sana.
Yani nikisema kwa mwisho ambao niliona nda labda muda ule niliofunga data wengine waliongezeka. Kwa hivyo nitakuwa kama vile nimezungumza uongo kidogo.
Utakuwa umezungumza uongo. Hivi unahisi utofauti sawa wa viewers ambao mnawapata nyie sawa na viewers ambao wanawapata Grand Music, tuseme kwa Tigers na G2, maana pale unyamwezi mwingi sana kwenye viewers. Unahisi ni tatizo ni njia ya promotion au vipi kinachowafelisha sana kwenye viewers?
Ndio, kinachotufelisha sana ni nje ya promotion.
Njia ya promotion.
Ndio, yani ngoma zetu zote ambazo tunazo hakuna ngoma hata moja ambayo imepromotiwa.
Why msipromote bro?
Kwa kitu kukosa kupromoti yani ni kitu ambacho tuliachia kwa mara ya kwanza kutaka kuangalia K Boys na watu wangapi ambao wanaitaka.
Okay, dada zetu sasa hivi wanataka brand sana, sawa? Alafu kija kuangalia wanazidi kuingia pabaya. No, jambo lolote la kuwashauri, maana ukija kuangalia brand inawachanganya kitu kimoja. Leo anatoka na Msakatonge, okay? Yeye kesho anatoka na Emoda, okay? Siku tatu hapo mbele anakuja anatoka na Bebero, anatoka na nani. So hatua ya mwisho itakuja kufikia anataka kuolewa yule demu, atakuja kwangu nitamtema. Maana anajua Emoda ashafanya yake pale. Anaenda kwa Emoda, Emoda atamtema, anajua Nyago ashafanya kwake. Kipi cha kuwashauri?
Okay, cha kuwashauri siku zote dada zetu watulie.
Watulie.
Ndio, kwa sababu mtu ukitulia afu unamwangalia ni yupi ambao unataka kuishi naye. Ndio, kila mtu anaweza kaja na imani yake na kukupa mahadi mengi, mimi ndo nataka niishi na wewe, kwa hiyo usinifananishe mimi na yule, kwa sababu atake kitu chake ambacho anakilenga tu kwako.
Ushawahi kuvunja mahusiano ya mtu?
Ndio, mimi nishawahi na sio moja.
Sio moja.
Ndio.
Unyamwezi mwingi, vuruga vuruga mipango.
Yaani siku zote mimi katika maisha binti fulani hivi alikuwa ameolewa afu akaanza shobo na mimi. Na unajua siku zote mtu hauwezi ukakataa kitu ambacho umepewa kama zawadi.
Vingine vinakatalika boss.
Mimi zawadi sikatai, wenda labda mimi nichukue afu nyumbani nikakose kuitumia.
Okay.
Ndio, lakini napokea kwanza zawadi yenyewe.
Kwa alijileta ukanyonga mzee.
Sasa hiyo sio swala la kuuliza tena.
Mzee, mambo hii ni media bro, tunahitaji mambo ya public, yale ambayo watu tulikuwa tuyajui kupitia media boss.
Na ndio umeninyonga.
Ulinyonga.
Ndio.
Mwanetu Unyamwezi mwingi sana. Huyu jamaa. I say yes. Hivi mziki sawa? Una ndoto kuja kuacha mziki hapo mbeleni?
Mimi sidhani.
Hauzani.
Yaani
Ila itafikia hatua kwenye umri wa miaka 60, 70, 80 utaacha kuimba.
mimi kuacha kuimba siwezi nikaacha kuimba.
Umri utakuruhusu uache kuimba.
Hapana. Kwa sababu wenda labda sauti iwe, yani naanza shindwa kutoa sauti, vitu kama hivyo.
Umri utaruhusu boss. Yeah, hivi unaamini kupitia mziki kweli mziki unaweza kukupush mtu kajenga, ukanunua gari, ukafikia mafanikio?
Ndio, hayo yapo.
Unaamini hivyo?
Ndio, naamini.
Mwanangu, ila pendekezo fulani sawa?
Ndio.
Yeah, ni vizuri sana unafanya mziki huku kuna project zingine ambazo unazifanya ili ikifikia hatua kwenye ule umri wa miaka 80, 70, okay? Au tuseme miaka 50, unakuwa unatulia pale, unakula matunda, unaripoti keshi nini zinakukuta pale, watu wanaripotia kwako boss. Labda ni kitega uchumi gani ambacho umewekeza mpaka sasa ukiachana na mziki?
Mimi nikiachana mbali na mziki, kitega uchumi ambacho ninacho sasa hivi ni saluni.
Una saluni,
Kwa sababu mimi mwenyewe kuacha mbali mziki mimi nasuka.
unasuka mzee.
Ndio.
Da, ndio maana unawafyeka wengi, kwa hiyo unasuka.
Sio kusema nda labda nasuka ndo kisa mimi kuwafyeka wengi, hapana.
Wanaleta shobo boss, ukisuka mara mbili mara tatu lazima shobo iwepo.
Ndio ile shobo inakuja, lakini sio kusema nda labda kusuka, hapana. Kuna mtu huwaga anakutana na mvuto wake fulani. Sasa wewe unakuta mtu anakuona anatamani kuwa na wewe. Na kipindi ikiwa hicho na wewe ukimwangalia ni binti ambaye na wewe ulitamani siku moja nda labda unaweza ukamwamkia. Mambo yanabidi yawe hivyo.
Au unakuaje kwenye mahusiano afu unatamani mabinti wengine boss?
Tamaa kwa binadamu haikosagi.
Ila kujizuia kupo.
Ndio kujizuia kupo, lakini
Wewe usijizuie.
ni mwanadamu bwana, sijakamilika ujue.
Hujakamilika ndio tunajua hatujakamilika, ila ifikia hatua tujizuie.
Kujizuia tena masuala ya wanawake ndo siwezi.
Huwezi.
Aya, wenda labda kuiba hapo naweza kuambia hapana.
Unajua yani una nguvu za kujizuia kwenye kuiba, lakini kwa wanawake ni
Wanawake wewe ni nguvu nyingine tofauti ambayo tunayo kwenye ulimwengu.
Uliniambia hapo kwenye mahusiano ya shemeji yangu hivi, nafikiri interview akiiona itakuwaje? Ileti kesi boss.
Kwa upande wake mimi namjua yeye ni mwelewa sana.
Nimeelewa.
Ndio, ijapokuwa
Uelewa upo kwenye mapenzi boss. Upo.
anaweza akaleta shida kidogo, lakini ni mambo ya kueleweshana.
Nitakaa chini bana, mimi ni msanii bana. Leo niwe na wewe, kesho niwe na yule. Kwa hata nicheze nao 50 nitakuja nikuoe tu.
Hapana, hata umwambie hivyo hawezi akakuelewa.
Kipi na ambacho naweza kumwambia hapa hapa ili hata kama akitazama interview hii asiwe na ile jazba.
Poa, mimi nitakachomwomba cha muhimu sana ni msamaha. Yaani yeye asifikirie sana kuhusu mambo enda labda ambayo nimeongea, enda labda ninayo sasa hivi. Haya alikuwa mambo ya zamani.
Kwa mambo ya zamani.
Alikuwa ya zamani hayo. Sasa hivi tumeshakuwa kwenye vitu vingine na ahadi nyingi nimeshampa, kwa hiyo asije akavunja ahadi kwa sababu kusikia interview hii, wala kusikia maneno nimeongea akahisi enda labda ndo nafanya tena. Hapana.
Maisha ya mtandaoni, tuseme brandi, uhalisia wake ni uongo. Kauli kama hiyo unaichukuliaje?
Brand uhalisia yake ni uongo kwa anayedanganya lakini.
Kwa anayedanganya.
Yeah. Maana mimi samaki ndio haya mdomoni na maji, kwa siwezi nikaongea mengi kuhusu.
Mwanangu Edi ni gani?
Mimi ni msabato, mimi ni Mkristo tu kawaida.
Wewe Mkristo.
Yeah.
Da mwanangu, yani kila kauli na mfano bro, inakuwaje tuelewe?
Naam.
Kila kauli na mfano.
Kila kauli ina mfano ndiye Yesu.
Umekuwa Yesu.
Hamna, hapana.
Maana mimi nakuuliza unajibu kwa mfano boss.
Tatizo ninapenda tu kuzungumzia straight jambo hilo hilo. Unajua mimi ninavyojuaga kabisa huo ni uongo kivipi? Maana wanasema wewe tu ujana maji ya moto. Lakini mimi ninavyoangalia kabisa usipokuwa chonde unaweza ukarudi baridi. Ya, unaamini ujana maji ya moto, lakini usipokuwa kabisa makini unaweza ukarudi baridi.
Ila ujana maji ya moto kweli.
Ise.
Ila ni kweli boss.
Mimi sinajua kuna baadhi ya wahenga wamesema baadhi ya mambo ambayo mimi hata sasa sidhani kama naweza nikaelewa.
Uweze kuelewa.
Walipoongea eti kwamba maji hufuata mkondo, lakini yaani nikiangalia kabisa mtazamo wao ongelea maji tu, sio sisi binadamu.
Au sio?
Ya, ndo kama hivyo. Eti kwamba maji hufuata mkondo ndo maji hayo, sio sisi binadamu. Kwa hiyo tunakuwa tupo tofauti na watu wengine.
Hivi tuseme Makere, okay? Ni kata ni wilaya?
Makere kama ni kata ni wilaya ni kata.
Ni kata. Wilaya ya Kigoma.
Mkoa ni Kigoma, naam?
Wilaya ya Kigoma.
Wilaya ya Kigoma. Wilaya ya Kigoma.
Kigoma ina wilaya nyingi sana. Kwa hiyo taja yoyote ile ambayo unajisikia.
Wilaya ndio inakuwa ni Kasulu. Inakuwa ni Kasulu.
Ipo Kasulu. Kasulu ni wilaya.
Yeye ndio Kasulu ni wilaya.
Nchi ya Kigoma ina mikoa mingapi?
Nchi ya Kigoma kama ina mikoa mingapi? Si Kigoma yenyewe ndio mkoa bro.
Kigoma ni mkoa wote.
Ndio kama hivyo ya.
Unyamwezi mwingi. Yes, ndugu mtazamaji uko nasi hapa Bad Boys. Yeah. Mwanangu, Unyamwezi mwingi umetupia kama laki nzima hapo.
Kawaida sana mbona.
Hiyo cheni 15,000 boss.
Hapana.
Shilingi ngapi?
55,000 bro.
55,000.
Of course.
Prova hii hapa sielewi bwana.
Yeah, hii so proper tu eti kawaida hapana. Nadhani
Ipo kwenye laki.
so laki 65.
Shilingi ngapi? 65.
Of course.
Ndani hapo
Na mtumba tu wa kawaida tu wa buku, nimechukua buku nisidanganye.
hii black. Na msanii wa vangu ya buku mwanangu.
Of course ndo kama hivyo. Vitu vingine sio eti usanii hapana. Na tatizo tunaangalia kitu brandi ambacho mwingine hawezi akakipata kwa urahisi.
Yes. Tunaelewa brand mzee, hata unapofika sehemu kitu cha buku lazima utoe laki pale, na unatafuta brand.
Yeah, mimi tatizo mimi waga napenda, yeah, mimi sitakagi kuvaa sare na mtu. Ya mara nyingi huwa iko hivyo, labda tuwe kazini tuvae sare kikazi kule, lakini tukija kitaa hapana.
Hautaki sare na mtu.
Ya sitaki sare. Kwa hiyo mimi hata kitu ni cha jelo, ikiwa ninajua tu kitakuwa tofauti na wenzangu wote, naweza nikakichukua kitu hicho.
Okay.
Hiyo ndo mimi, yeah, of course.
Nguo zote ulizovaa hapo zina rangi ngapi?
Nguo zote nilizovaa hapa
Rangi ngapi?
rangi nne.
Rangi nne. Hebu nitajie.
Ninavyoelewa ya. Hapa kuna vitu ambavyo vinaonekana kama vyeupe, kuna blue ile pink inakaa kama jeans, yani kama nani ya juu ya, na kuna mistari ya kwanza kuna nyeusi, hiyo nyeupe ikiwemo na rangi fulani ya udongo ambayo inachanganyana kwenye suruali. Ya, ndo naelewa hapo.
Zimefika nne kweli kwa target yako ulivyosema?
Ya, zimefika nne ndio.
Hebu taja kwa vidole tu.
Kuna rangi moja ni nyeupe.
Okay.
Nahisi hata chini inaonekana.
Yeah.
Yeah, ni rangi pia nimevaa, unaweza ukaiweka pia. Kuna nyeusi ambayo nimeivalia ndani. Kuna hichi hapa nani jacket, I don't know, unaweza nikaita jacket au prova. Ina rangi ya jeans ambayo mimi siwezi nikaelewa, ni kama blue painter vile. Kuna rangi ambayo ni hiyo hiyo rangi ya suruali afu ina rangi ndani yake ya ile ya udongo, kwa hiyo ya udongo ndio ina enezea ndio inamfika.
Fanana. Hiyo cheni ya rangi
Hii cheni ni rangi ya diamond. Diamond almasi.
haujataja hiyo. Haujataja hiyo.
Almasi ndio hiyo nimetaja like weupe.
Hamna, tayari tofauti upo.
Utofauti hauwezi ukakuwepo maana hivi ni
Hivyo unaamini hii white ambayo ipo hapa ndivyo almasi inavyokuwa? Au tuweke hivi?
hamna hivi ni na mimi nitauliza swali.
Oa boss, hebu njoo cheki hapa. Vimeendana hivi?
Kuna weupe huo tofauti. Sasa hii ni blue. Huku tukiangalia maua yapo mbele yetu ni
Hivi hii blue ulitaje? Hii blue ya suruali ulitaje?
si ndio nilisema ni blue paint ambayo inaambatana na maua.
Okay, blue penta. Sio blue, ni blue penta.
So blue kabisa blue.
Yeah, blue tunajua blue hapa.
Yeah, ndio hiyo ndio nimesema blue painter.
Yes. Blue penta. Tayari ni rangi mbili, kuna blue na kuna blue penta.
Hapana. Kuna blue na mimi nimesema kuna blue painter.
Ni rangi mbili tayari.
Kuna blue painter. Yaani nilisema nimevaa prova ambayo ina rangi ya blue painter.
Blue penta. Okay, nisikilize kwa makini, sawa? Unaposema kuwa kuna rangi ambayo ina blue penta, okay?
Yeah.
Blue penta ni blue penta na blue ya kawaida ni blue ya kawaida, sawa?
Yeah.
Yeah, tukija sasa kwenye weupe wa Diamond, okay? Upo tofauti na weupe wa kawaida. Kwa hiyo ni rangi mbili tofauti tayari. Hauwezi ukalinganisha weupe na huu hapa boss.
Wewe kwanza wewe mwenyewe umevaa vyopa hapo.
Wewe mwenyewe angalia.
Ukija kuangalia rangi ya suruali yako na t-shirt tofauti. Hiyo
Hii sio nyeupe bro. Hii sio nyeupe bro. Hii sio nyeupe.
haya. Kwa hiyo weupe ndio huu hapa.
Huu weupe. Wewe mwenyewe si unacheki? Si unacheki?
Hapana. Hapana bro. Hii hapo unahitaji.
Jamani ndugu watazamaji, si mnaona lakini jamani.
Hii rangi gani?
Huu sio weupe kweli. Hivi unaweza kulinganisha weupe wa tuseme hii Diamond hapa, okay? Na hii flag ya Mike. Vinaendana kweli weupe? Oa boss, njoo cheki.
Upo tofauti. Ndio maana kuna blue, nikakwambia kuna blue paint pia.
Emoda, Emoda, Emoda tulia. Boss njoo cheki.
Haviendani.
Yes, tumemaliza ukurasa, okay?
Kuna nani nyeupe, kuna vitu hii rangi tunahitaji.
Hiyo hapo.
Nimegeuza cheni kwa ndani.
Yaani mpaka hapa havijafanana. Boss njoo cheki.
Ngoja kwanza mimi nauliza tu, hii sio rangi ya almasi.
Yeah.
Almasi yenyewe imewekwa tu kwa juu.
Imeweka kwa juu.
Hiyo hapo rangi ni rangi gani?
Ila tayari ushavuka, tayari ni rangi tano.
Hamna, sio rangi tano.
Ni rangi tano tayari. Kwa hiyo rangi ya almasi.
Ndio nyeupe. Hivi na niulize tu swali.
So kweli, so kweli.
Tube hizi tube tu za kawaida.
Yeah.
Ina rangi gani mfano? Wewe unavyoona ikiwaka kabisa inawakia rangi gani?
Tube zipo tofauti.
Ndio tube, yes, of course kuna rangi ndio.
Zipo zile ambazo zina yes.
Hiyo rangi ambayo tunaita sisi ndio kuwaka huko kwa kawaida. Kama ya of course wewe unaona ni rangi gani hivi?
Sielewi mazingira ila sio nyeupe.
Sio nyeupe, ni rangi gani?
Sielewi mazingira, ndio maana nilikwambia sielewi mazingira ila sio nyeupe.
Okay. Kwa hiyo na mimi nijibu tu inatokana na isiyofahamika, sivyo?
Ila ni rangi tano boss.
Of course, haya poa, nakubali maana hata simu yenyewe hapa ni ina pia nimevalia au sio? Nimetupia hadi simu nimetupia pia.
Unyamwezi mwingi sana. Hii ni Alobo Vibe bro. Ikiwa ulikuwa huja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo maana ni wanangu wanaishi nao, story nini kwa tumezoeana hivyo. Cha kufanya we stay tuned kwa sababu utakutana na wasanii wengi sana. Na sijasema eti leo ndo mwisho, amna, nitakuwa nao mara kwa mara. Na chochote kile atakachokifanya nitakuwa nao. Nikisikia yo ameachana na ule binti, mimi lazima niwepo pale. Wataniita Shilawadu ila sio poa. Mimi nasimama pale kwenye misingi ya kazi yangu. Yeah, kipi labda cha kuwashauri wasanii wa nyumbani hapa, maana tunajua wengi sawa, wakiachia kazi mbili kazi tatu zikienda vizuri wanatuvimbia kitaa.
I say mimi ya kuwashauri ni mengi tu. Kwanza kuna wasanii wengine wanaenda na mkumbo bro.
Maneno ya mkumbo.
Yeah, of course.
Kama Stone Wizi.
Kisa fulani. Sijamtolea mfano mtu. Labda wewe umemtaja majina lakini mimi sijamtolea mfano mtu bro.
Kama nani?
Mimi sijamtolea mfano mtu. Nikisema nitatoa mfano kweli nitatoa mfano kwa majina ya maana mimi mwenyewe nafanya hip hop.
Wataje.
Ila anasema kuna watu wanaenda na mkumbo.
Kama
Wakifanya, mimi sijakwambia kama tu kwamba nawataja, lakini hii ni ujumbe kwa wasanii wote.
nataka kuwajua hao watu.
Sio wasanii in short, mimi sibagui. Kwa hapa anapeleka ujumbe ni kwa umma, so sijapeleka ujumbe kwa mtu fulani amfikie fulani, hapana, acha mambo yake.
Okay. Ne.
Itaonekana na bifu nayo jamaa, na mimi bifu sinaga bifu.
Hautaki beef.
Sio tu kwamba sitaki. Bifu ikija naitaka pia, lakini bifu au tuseme tu nongwa na msanii yote ule sina.
Kwa unyama unyama ndo kawaida yangu.
Wakileta unyama unyama bro.
Mimi sitaki mtu nizushie mambo fulani eti kwamba udharau. Hapana, mimi mwenyewe dharau full hapa. Vitu kama brand kujiona, ukijikuta brand mimi hata kama sina brand ya kufikia ndo kama hivyo yani.
Yeah. Kipi cha kuwashauri sasa?
Yeah, brand wachane brand poa, lakini sio brand kwa wanao. Brand kwa wanao wa stop hayo mambo. Kwa brand wajikute brand wavimbia watu wengine, sio brand ujikute hadi kwa wana brand, hapana. Na wakitoa nyimbo moja mbili tatu wajikaze watoe nyingine inayofanana ile ile brand izidi kuwa, kama wanataka kweli kuvimba.
Kama nataka kuvimba. Yes, wapo wale wasanii, okay, ambapo labda wapo kwenye mahusiano, amemzalisha mtoto wa watu, sawa, afu hela ya mahitaji apeleki. Cha kuwashauri.
Cha kumshauri ni adhibiti, yani kidhibitisho kama ni kweli poa. Unajua mkamato na ngozi ndio mwizi wa ng'ombe, ya ndio mwizi of course, na kama kweli mtoto ni wake haache uboya, yule ni yeye wa baadaye.
Mwezi
Yeah.
Je, kuna picha fulani uliwahi kuposti hapa, sawa? Yes. Hichi ambacho umevalia kichwani tunahitaji kwa Kiswahili.
Hicho nimevalia kichwa na wala sio bandi, sijui sasa nahitaji mimi mwenyewe.
Unajua inaitwaje?
Yeah.
Ulivaa tu.
Sio tu kwamba nimevaa tu, nimevaa nimepanga. Maana hapo nimekaa, yani upepo ni mzuri, nika nani mimi mwenyewe nika design mwenyewe, yeah of course.
Udesign mzee. Da, idea nyingi sana. Hongera kwa hilo, maana hapa mliua sana. Ila cha ajabu mmoja amevaa bosi, mwingine amevaa love.
Yes.
Alafu love yako ile ulifanya kuisimamisha umelaza, unataka kumaanisha nini?
Yeah, mimi sikutaka watu waelewe. Ninavyoelewa hapo nikivaa lava nafikiri kuna atakayevaa yu kule eti kwamba ndo mtu wangu. Mimi nimevaa hivyo na nikaipinda kabisa watu wajue.
Ulipenda makusudi ambao vile ulikuwa hujui?
Nilipinda makusudi, mimi ndo niliyopinda makusudi. Si mbele nimejiangalia kwenye kioo bro, unafikiri nimevaa tu hivi hivi, nikuwepo mbele ya kioo yani.
Mwanangu anatumia kioo.
So tu kwamba kioo ndo natumia. Japo wote watumizi wa kioo tukiwepo location.
Anatumia kioo kujiremba nini?
So kujilemba kulembwa.
Kuremba sio?
Ndio.
Yes, labda kipi cha kuambia watazamaji wa AloboVibes?
Cha kusema tu wa pay attention, I think ndio hivi. Changamoto ni zile zile, kazi ni za kwetu, kwa hiyo support yao ndio kitu cha muhimu.
Support yao ndo kitu cha muhimu. Yeah bro, tufungie ukurasa basi tuishi zetu.
Okay. Yeah, Uncle Vyuma hapa. Niko kwenye Alobo TV. Tumemaliza mzuri, tumeanza vizuri. Yeah, namshukuru Mungu kwa kunipa uzima. Namiliki mbongo, namiliki longo. Yeah, kutwa mimi na vimba na mima na lolongo. Nyambi, hata waseme nini sijali. Yes, ni mstari. Hapo ndo.
Hapo namaliza au sio? Yes. Emoda.
Yeah.
Emoda inanichanganya mzee, okay?
Mwambie Alobo na vibe hata kwenye TV.
Ni
Alobo TV. Yeah.
Alo bwana vibe hata kwenye TV. Unyamwezi mwingi sana mzee. Hebu naiomba kwanza ile verse irudie.
Vesi ukiwepo ni freestyle ila Alobo na vibe hata kwenye TV.
Ni freestyle au sio?
Aposi wasikaji waribu CV na wana vipaja waribu jamii.
Da, sema unyamwezi mwingi sana. Ye, hebu nipe kionjo kutoka kwenye kazi yenu ile ya Shukuta.
Yeah, kionjo cha nyimbo ya Shukuta.
Yes. Alafu wait, kuna jambo nilisahau, sawa? Kuna sehemu fulani pale ulimba sijui Nyago hivi, ulimtaja Nyago mle.
Yeah.
Ye, pale watu hawapasikii vizuri pale, wanabaki na maswali mengi labda kwa kuwaelewesha pale.
Si wenyewe ndo alimba Balobamba michwe. Ya, sasa nilipenda tu kumake ile sense ya ile track yao ikiwepo pale. Yani sema
Labda urudilie yale maneno kwa kuongea, sio kwa kuimba, ili waelewe, maana wengi hawapaelewi pale.
haya, nirudie verse ile nusu verse yote au
Pale pale tuongelee kwanza pale pale wapaelewe.
naimba nikobamba miche banyago paka.
Uchobamba miche wanyago paka.
Yeah, of course. Nikobamba miche banyago paka. Mtema sala tohonye bana e.
Okay, mtema sala ina maana roho shuka au sio?
Yeah, roho shuka ndio.
Yes, hebu tupe verse nzima.
Shuguda shuguda bulu bulu mina mangeta bulu baba tahitala hulo na bimono keka wi eta mabulu televizo goma mana onja kavya ucha matama kuluma bala ibata bata bashiba kulumbula bo uchunyata mwana ma mwana ma mwana watata tata jina bala butanga bama wangunda manga wangunanga nanga no shimo londa bino onga falanga bana batalukulu bana kungu bana bakubukubu bale bungu bale mubunguzu bimoni daga bugubugu ono ishikana bibuku mezo mezo zongo zongo haengule shembo mbuke kana sukuku ah.
Yeah.
Yeah, unyamwezi mwingi sana mwanangu. Ila sema idea ya kuimba kwa staili hiyo ulitoa wapi?
Kwangu binafsi, yeah. Hiyo ni ya kwangu binafsi.
Creativity nyingi yani.
Ya creativity nyingi by the way, ya nilikaa kabisa muda mrefu nimeutumia. Hivi naweza nikafanyaje nionekane utofauti tu na wenzangu?
Okay.
Ya kitu ndo kama hicho yani. Nikaona poa. Nikiimba kawaida nakuta nyayo zinakuwa ni wengi sana, wanangu wanakuwa wananifuata sana. Ya, kwa hiyo ndo mara nyingi ukiniangalia, mara nyingi kila track inakuwa na muondoko wake tofauti. Juzi tu hapa tumepost nyimbo ambayo inaitwa BUSUTWA. Nadhani watu hawatanielewa tena.
Unyamwezi mwingi sana.
Ni mwezi mwingi sana. Kwa
BUSUTWA. Tuitegemee lini labda?
BUSUTWA I think soon, very soon too. I think if it's not in this week, inaweza ikawa next week inawezekana. Lakini audio imesha post ni yesterday walipost audio. Sasa hivi na one day.
Na one day.
Yeah.
Yes. Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes, mwanzo mwisho ulikuwa nasi hapa nikiwa na Big Brothers Bad Boys ambao wanajulikana kwa jina la K Boys Music. Yeah, kikubwa zaidi ambacho wanakihitaji ni support yako ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yao, vile vile unaweza ukawafollow kupitia page zao za Facebook, Instagram, TikTok na kwenye mitandao yote ya kijamii ambapo wanapatikana kwa page ya labda ni official record label yao inatumia jina la K Boys Music. Vile vile unaweza kufollow kwa majina yao tofauti tofauti kama vile Instagram
Instagram Yellow Bill.
Yellow Bill,
Yellow Bill, Facebook Yellow Bill, TikTok A Modern.
Emuden, Emuden.
A Modern. Yeah.
Yes, ni Emoda au ni Emuda?
A Modern.
Emoda.
Yeah.
Moda sisi tunaelewa kama ni kizombi fulani hivi, yani ni lijitu ambalo halieleweki bro.
Ukisema zombi ndo zombi, lakini mimi ni muda kwa hauwezi ukaielewa mpaka nikupe fasihi sahihi yangu, yani binafsi. Kwa hiyo naelewaje jina langu na ni jina la kwangu binafsi.
Unaelewaje?
Jina Modern. Kwanza Modern tukisema tu kwamba ni kitu haieleweki, ni mtu haieleweki, kwa ni yani to say I don't know what can I say. So ni kama hivyo tu, niseme tu ni hali fulani ya kitu ambacho hakieleweki, haieleweki, yani yukoje, yuko hivi, hapana, huwezi ukampata. Ndio maana nimesema hata ama rapper wakichora hip hop hawaoni sura yangu kwa picha.
Hiyo ni kwa picha.
Yeah, ndio kama hivyo yani.
Yes, asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Pia nishukuru kwa muda wako uliokuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Yeah, nikumbushe tena kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe, like, comment, share. Yes. Asante sana. Oya.
Naam.
Kionjo basi kwenye Shokota mlifanya unyamwezi mwingi.
Okay, kionjo kama kawaida.
Yeah.
Tusinya bashi olona bino bitole bakyo ololo. Tatotenda bu olombo kena tuilela mikolo. Tatule bakyo olo tonye mina lwetolo solo. Wabe amelimba walo sacha mpaka twahulele hekolo. Shukuta, shukuta. Mama kabaitia bulu buluta. Buluta baba tete ule aulo shukuta yako na mabala bana bashi mwitalata babululungana babubalangana meso tomo tomo itongolana hele somo somo wishukuta na ili tungu tungu ibuluta na mbibeka nyokwa ni bela toseka icheka ni oo mikeka mama nakufalobe.
Okay, yeah. Kwenye kazi ya Shokota kuna saundi fulani za watoto nisikia zinaingia mle, ilikuwaje boss?
Sauti za watoto kwenye video aiza audio.
Audio nasikia kama kuna sauti za watoto zinaitikia pale. Fulani
Poa, yani mimi ndo nimeingiza sauti hizo.
uliingiza sauti zile. Kwa inafikia hatua una sauti kama mtoto si?
Jere bana baba nyaka biabachaka
Yes.
Hujawezi mingi. Mimi kafikiri labda mliwachukua watoto takriban hata watatu mkaenda nao studio boss.
Hapana, kazi yangu hiyo.
Kwa hiyo pretend pale kama mtoto fulani.
Ndio, ni pretend kama mtoto fulani kwa sababu ionekane watoto pale nao wameitikia kidogo.
Yeah, hongera sawa kwa director Sebastian maana alifanya kazi kubwa mle.
Of course apewe hongera zake ndio. Anayefanya kazi anafanya kazi, ikiwa ni kubwa mpe hongera zake. Waache unafiki. Unakuta mtu anafanya kazi yake ni kubwa afu unamnyamazia poa. Unajua sisi ni wasanii pia, ngoja niongelee hili tu. Maana wengi ni wasanii, lakini wengi ni wasanii na hawaelewi maana ya usanii.
Sogea mbele kidogo.
So msanii kama ni msanii nilivyosema ni brand, na kutegemea support au kupewa hongera na mtu yote ambaye anataka kufanana na wewe au anafanana au ana ndoto tu za kufanana na wewe inakuwa ni kibarua bro. Yeah. Inakuwa ni hivyo.
Inakuwa ni hivyo sio?
Ndio kama hivyo. Kwa hiyo ukitegemea, ukiishi tu kwamba niko hivi nitegemee support ya mtu wote ambaye ana malengo au ana ndoto ya kuwa kama mimi akufikishe sehemu unayotaka, inakuwa ni kibarua bro.
Inakuwa ni kibarua.
Yeah.
Yeah, asante sana, asante sana, asante sana ndugu mtazamaji kwa muda wako. Yeah.